Kitendawili kimeendelea kugubika kifo cha mwalimu mmoja aliyefariki alipokuwa kwenye likizo ya kujivinjari na marafiki zake eneo la Diani huko Kwale. Nelson Amauchi alinaswa kwenye kamera za CCTV akigombana na marafiki zake kabla ya tukio hilo la Jumamosi. Familia sasa inataka majibu kuhusu kifo hicho cha mwalimu huyo wa shule ya upili ya Buruburu.
Kifo tatanishi cha mwenda zake Nelson Amauchi Sianda kimebakisha maswali yasiyokuwa na majibu. Nelson alikuwa mwalimu wa shule ya wasichana ya Buruburu, alifika eneo la Diani na kukodi vyumba na rafikize siku ya Jumamosi. Kwa mwalimu huyu wa miaka 33, safari ya kufika Diani ilikuwa kujivinjari na kupumzika, lakini mkono wa Israeli ukakatiza maisha ya kijana huyu.
Mimi sikuwa nimejua hali ya ako Diani. Hiyo habari nilipata usiku after hiyo scene kufanyika.
Familia ya Nelson ikieleza shaka na kifo cha jamaa yao, shaka hili ikitokana na kanda za kamera za CCTV iliyoonyesha marehemu akivurugana na rafiki zake kabla ya kifo chake.
Kulingana na hiyo CCTV inaonyesha tu vizuri kwamba huyu jamaa walipigana pale, ndiye akafanya nini, akamuingiza kwa maji. Sio maneno ya nini, CCTV ndio inaonyesha, sio mimi naongea.
Ni shocking. Nelson hakukufa maji. Nelson alifinywa na akanyweshwa maji.
Kwa mujibu wa familia, marafiki waliokuwa pamoja na Nelson kwenye vyumba vya kulala katika eneo hili kaunti ya Kwale walitoweka muda tu baada ya kifo chake.
Hakuwa anashika simu yangu. Hiyo kufika hiyo saa 4 aliflash simu tu mara moja papa. Tena nikampigia. Kumpigia that point ile vile kunijibu, alikuwa ananijibu, niliona kama hatuko pamoja.
We just want to send him off well. We want his spirit to rest and we want closure, in short.
We need to see action ikichukuliwa kwa vitendo kama vya unyama na ufedhuli kama hii ambayo tumeona katika eneo hili.
Kwa sasa polisi wanaendeleza uchunguzi kubaini ni nini haswa kilichotokea kabla ya kifo cha mwalimu huyu. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Diani, kaunti ya Kwale.